واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال صلى الله عليه وسلم: فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka swala na amani zimwendee kipenzi wetu, naye si mwingine Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, nachukua fursa hii kukuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao watakaojipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio ambao watakuwa na ufaulu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu ni katika imani, ucha Mungu ni nini? Ucha Mungu amesema msemaji, attaqwa hiya khawfu min aljalil wal amal bitanzil wal qana'atu bil qalil wal isti'dadu liyawm arrahil. Ndugu zangu ni katika imani, ucha Mungu khawfu min aljalil, mwanadamu kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe una hofu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe uko katika nyenzo za ucha Mungu. Wal amal bitanzil, na kufanyia kazi yale yaliyoshuka, yani katika Qur'ani, katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala na sunna zake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal qana'atu bil qalil, na kule kukinaika na kile kichache unachokipata, ndugu zangu ni katika imani. Wal istidadu liyawm arrahili, na kujiandaa na safari, sio safari ya kuelekea Burundi wala Kenya wala Kigoma, la, ni safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu ni katika imani. Kwa hiyo ukiwa wewe umejipamba na haya, basi wewe umeshikamana na ucha Mungu. Na ndugu zangu, tunaona haya yote ni mtihani, mtu kushikamana nayo isipokuwa inahitajia takwa, inahitajia kweli ucha Mungu, inahitajia imani iliyokuwa ya kweli, iliyokuwa thabiti, mtu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyote ni mashahidi ndugu zangu ni katika imani. Ni wangapi ambao wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wamekusudia kabisa, wala sio kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala pasina kukusudia, bali wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukusudia. Ndugu zangu ni katika imani, sote tunafahamu watu wanafikia hatua ya kusema Allah subhanahu wa ta'ala ni mwanamke. Watu wanafikia hatua ya kusema kwamba wamefanya katika research zao ambazo wamezifanya, wameona Allah subhanahu wa ta'ala ni mwanamke, huku ni amdan, mambo ambayo wanayafanya kwa makusudi pasina kufikiria kwamba ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana hawa hawana khaufu min aljalil, hawamwogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, laiti kama angekuwa na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika vifua vyao, wasingefikia hatua ya kusema Allah subhanahu wa ta'ala ni kama vile ni mwanamke, ima ni mwanamke. Ndugu zangu katika imani, huu wote ni kukosa ile khaufu min aljalil, na hata kama ana la khaufu min aljalil huyo aliyesema hivyo, basi amekosa, amepuza kuisoma ilmu. Laiti kama angeisoma ilmu huyu asingeweza kufikia, angesoma ilmu ya kisheria asingeweza kufikia hatua ya kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni kama mwanamke au ni mwanamke. Ndugu zangu, ni katika imani, imma katika mambo ya kukinai, watu wamekuwa na kanaa. Nyote ni mashahidi ndugu zangu katika imani, watu hawakinaiki na kile kichache ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kamgawanyia katika riziki yake. Anaweza kapewa mali ima amana za watu, wewe fungu lako hili hapo, mradi kapewa akiwa peke yake tu, anayemuona ni yule aliyempa na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi akifikisha ile mali anajizidishia yeye kivyake katika zile amana za watu, anazidisha yeye, bimaana hana hakinaiki na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kamgawanyia. Ima anakuwa na tamaa za kunyang'anya mali ardhi za watu, ananyang'anya ardhi watu, au anadhulumu mali za watu, au anapora vitu vya watu katika nyanza aina mbalimbali, katika sekta aina mbalimbali. Kwa sababu gani? Amekosa kitu kinacho alkanaa. Laiti kama angekuwa na kanaa asingekuwa na kitu kama hicho. Vile vile wal istidadu alyawm arrahili, Na kujiandaa na siku ya safari. Ndugu zangu katika imani, wangapi hawajiandai na siku ya safari? Mtu anaishi kwamba akidhania kwamba yeye atazidi kuwepo, ana mipango mpaka miaka 300, yani kama vile miaka 300 afika. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo ndugu zangu katika imani, lazima mtu afanye istidadi ya safari, kwamba ajue kwamba mimi ipo siku, si ipo siku ima baada ya hapa tu, mimi ipo siku nitaondoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Swali wewe mwanadamu, kama unaondoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vipi unakwenda kukutana na Mola wako? Ndugu zangu katika imani, lazima ufanye istidadi, na istidadi ni amalun salih, ni matendo yaliyokuwa mema ambayo atakunufaisha baada ya wewe kuwa umeenda kukutana na Mola wako. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo anayetarajia kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, afanye matendo yaliyokuwa mema. Ndugu katika imani, ama hutuba yetu ya leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tabibwa na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule ambaye atakayekataa kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza maneno haya mbele ya masahaba zake akasema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wakasajabu, sema ya Rasulullah, waman ya aba ya Rasulullah? Wakashangaa, nani atakayekataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Watu tunajipinda, kila mmoja, hakuna anayetamani kwenda kuadhibiwa katika moto wa Jahannam, na Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, hakuna mtu ambaye anatamani kwenda kuingizwa katika moto wa Jahannam. Kila mmoja anatamani aingie katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, akutane na zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala akatuandalia. Kila mmoja anatamani hivyo, ndugu zangu katika imani. Sasa Mtume anazungumza maneno haya, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Maswahaba walishangaa na jinsi walivyokuwa na hirs, wao wanakesha, wanalala, hawasinzii kwa sababu ya kuitafuta pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wakisimama visimamo vya usiku mpaka miguu inavimba, halafu leo unaambiwa kwamba ili isipokuwa atakayekataa. Masahaba akashangaa, akasema nani atakayekataa ya Rasulullah? Mtume akasema man ata'ani, atakayenitii mimi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, dakhala aljannata, mtu huyu ataingia peponi. Waman asani, na atakayeniasi mimi, faqad aba, huyu ndiye aliyokataa. Ndugu zangu ni katika imani, ikiwa wewe unataka kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, lazima wewe ujitahidi kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale mambo yote aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa kinyume chake, ikiwa wewe hutaki kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi wewe ndiyo umekataa kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, bimaana atakayeingia motoni ameingia motoni. Allah subhanahu wa ta'ala alishatuwekea njia mbili, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Ki Allah subhanahu wa ta'ala alishamuongoza mwanadamu katika njia mbili, imma amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na imma amkufuru. Na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuatana na yale maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyomfundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aje kutufundisha sisi. Atakayefanya hivi, basi mtu huyu atambue kwamba anaitafuta pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala na amekubali kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake, kama wewe utaenda kinyume na vile, basi wewe ndiye umeingia katika hii hadithi isipokuwa yule atakayekataa. Sasa bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anaifahamu nafsi yake, yeye yupo katika kundi gani, amemfuata Mtume ima amemkataa, na kama amemkataa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameikataa pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anayehitajia pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo amfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukweli wa kumfuata, kinyume na jinsi ambavyo tunamfuata sasa hivi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu katika imani, sasa hivi tunadai sisi tunamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunadai tunamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hatumsadikishi. Utakuta mtu anakuambia mimi ninamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini bado ana istizaa katika dini. Wewe unamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anaweza akasemwa Mtume vibaya akatukanwa, lakini mtu asiseme jambo lile. Lakini akisemwa mama yake vibaya au baba yake, mtu huyu atapambana mpaka watapelekana mahakamani. Ikiwa wewe unadai Kwamba unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Mtume ametukanwa? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amedhalilishwa? Haujainua sauti yako na kusema tu kudhalilishwa baba yako tu, ima mama yako tu, wewe umesimama juu kidede na kwenda moja kwa moja mahakamani. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakinasemwa vibaya, dini ya Uislamu inasemwa vibaya, watu wanaitukana dini ya Uislamu, watu wanamdhalilisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe husemi. Na wewe na mimi ndio tunadai kwamba tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na tunamfuata Bwana Mtume. Kweli tunampenda au tunanafikiana sisi wenyewe? Ndugu zangu ni katika imani, kila mmoja anaifahamu nafsi yake. Kweli mimi nampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, ima ninadanganya? Lakini kila mmoja anaifahamu nafsi yake, ndugu zangu ni katika imani, na sote ni mashahidi, ndugu zangu ni katika imani. Dini ya Uislamu imedhalilishwa mara ngapi? Na kuna baadhi ya madhara ambayo ukisema wala wewe hayawezi kukudhuru, bali inaweza ikawa ni kheri kwa mtu mwingine akaongoka kupitia kusema kwako wewe, ili asije akadumbukia katika lile kosa lilotumbukia mwenzake, ndugu zangu ni katika imani. Lakini akizungumza mtu akakosea katika Uislamu, upo tayari usiende kumlingania na unamuacha. Lakini atakaposema mama yako amevunjiwa heshima, wewe utapambana juu chini mpaka wewe uirudishe heshima ya mzazi wako. Ndugu zangu ni katika imani, ndugu zangu ni katika imani, ikiwa sisi ndio tudai kwamba ni ahlusunnati wal jamaa, kwamba sisi ndio tumeshikamana na kitabu na sunna, tunamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yale aliyokuja nayo, basi tujitahidi kushikamana na yale aliyokuja nayo, ukweli wa kushikamana nayo kwa vitendo, sio kwa maneno, kwamba mimi ni sunna, mimi ni mwana sunna. Na matatizo makubwa ndugu zangu katika imani yaliyokuja kutokea katika zama zetu hizi, mtu kuswali katika msikiti wa Ansari, ima kuswali katika msikiti wa kisunna, basi yeye anajikuta anaona tayari ashakuwa mwana sunna. Si kweli ndugu zangu katika imani. Sunna sio kuswali katika msikiti wa kisuna, bali sunna ni kushikamana na yale matendo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa wewe utashikamana nayo, basi wewe ndiyo mwana sunna. Sunna sio kujinasibisha kwa majina, mimi Ansar, mimi as-Salafi, sijui mimi nani. La, hiyo sio sunna. Sunna ni kujinasibisha kwa matendo. Allah subhanahu wa ta'ala, ukijiita kwa majina yako hayo, mimi ni babi tazkiyatu nafsi. Unaweza kujikuta katika mlango wa kujitukuza nafsi yako, ndugu zangu katika imani. Mimi Ansar, sisi Ansar, kama sisi Ansar, la, bali sisi kama sisi Ansar, kama sisi Ansari, la, sawa wewe Ansari, lakini waswali wako umeambatana na matendo yako, ndugu katika imani. Kwa lazima uambatanishe uanswari wako na matendo yako, lazima uambatanishe usalafi wako na matendo yako. Usiambatanishe usalafia wako kwa kujiita tu, wala usiambatanishe usalafi wako kwa uanswari wako kujiita tu, la, au kwa kuingia katika msikiti wa kisuna, la, hapana, si hivyo, umepotea ndugu katika imani. Lazima ujiambatanishe na matendo, hata kama usipojiita wewe, la, hata kama usipojiita yale matendo yako yanakuonesha wewe ni nani. Haina haja ya kuweza kutuhabarisha mimi fulani, la, yale matendo yako yanakuonyesha mashaallah, wewe ni mtu fulani. Ndugu zangu katika imani, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala al-islam wa sunna wa ala manhaji salaf al-umma, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, usikum maratan thaniya ma wasiyati nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Nachukua fursa hii kukusieni kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu mimi kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyoelezea mwanzo, hakuna ufaulu hapa duniani na kesho akhera isipokuwa kwa yule ambaye atakayoshikamana na mafundisho yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na toshikamana na mafunzo na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Huyu ndiye atakayekuwa ameshikamana na maana halisi ya uchamungu. Bimaana wewe umekatazika na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, pia umeamrishika na maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Basi wewe ukiwa hivyo, basi wewe ndiyo umeshikamana na maana halisi ya uchamungu. Haina haja ya kusema kwamba mimi mtu aweze kuwa na hasa. Wewe mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anakufahamu, haina haja kujidhihirisha, bali pia sisi hatuwezi kukufahamu wewe ni mcha Mungu, la, bali sisi tukudhania kheri kwamba wewe umeshikamana na zile mambo, zile nyenzo za kufikia ucha Mungu. Ndio katika imani. Tukiendelea na hotuba yetu ya pili, ndugu zangu katika imani, ambayo ilibebwa na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ikisema kwamba kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa atakayekataa. Wa man yaba ya Rasulullah? Qala man yaba ya Rasulullah? Qala, tu akasema man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Mtume akawa amesema kwamba yule atakayenitii mimi, mtu huyo ataingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kinyume chake, na yule atakayeniasi mimi, huyo hawezi kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nikatangulia kutoa mifano huku nyuma, watu wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Watu wanadai kwamba wanamfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hawapo tayari kumuhami mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukaona jinsi wanavyomuhami mtume sallallahu alayhi wasallam. Wako wapi watu? Wamesinzia, wamelala na wanadai kwamba wanamuhami mtume sallallahu alayhi wasallam. Huku hatumuhami mtume sallallahu alayhi wasallam. Lazima tumtetee mtume sallallahu alayhi wasallam pale ambapo tunaona hatuwezi kupata madhara sisi, kwamba kwa kumtetea mtume sallallahu alayhi wasallam hatuwezi kudhurika. Kuna baadhi ya sehemu huwezi, unaweza ukajaribu kukaa kimya kwa maslahi, lakini kama sehemu ambapo inawezekana kusema, inabidi Waislamu waseme au Waislamu tuseme kunako kumhami mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kumwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, qul, sema kuambia hao watu, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa ninyi kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa na sisi tudai kwamba tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, mtume anasema kwamba tumfuate yeye, yuhibbukumullah, kwa kumfuata kule mtume sallallahu alayhi wasallam, kule kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, faida ambayo tunaipata sisi, Allah subhanahu wa ta'ala atatupenda. Nani asiyohitajia apendwe na Allah subhanahu wa ta'ala? Kila mmoja anahitaji Allah subhanahu wa ta'ala mpende. Hasa ukitaka kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mfuate Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfuate Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam jinsi alivyofundisha, alivyoelekeza. Lakini miongoni mwa faida ambayo tunaipata katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaghfir lakum dhunubakum, kwa kule Allah subhanahu wa ta'ala atakusameheni madhambi yenu. Bimaana tukimfuata Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakusamehe madhambi yetu. Tukimfuata mtume, Allah atusamehe madhambi yetu. Ni nani asiyopenda kusamehewa madhambi yake? Ima kuna ambaye anafahamu kwamba yeye akaunti yake imejaa, kwamba yeye hamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, sote tunaamini kwamba asili ya mwanadamu ni kukosea, na mbora kukosea ndiye anayetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja anafahamu kwamba anakosea makosa yake, anajikuta makosa mengi sio kukusudia pale, hata kama hujakusudia, lakini inabidi muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Ima kuna makosa mengine umefanya amida, umeyafanya kwa makusudi, umefanya amdan, kwa makusudi, umekusudia kabisa kufanya kosa hili, lakini unafahamu vipi kama Allah subhanahu wa ta'ala amekusamehe? Hasa miongoni mwa ofa kabambe za kusamehewa madhambi yako ni kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa ofu unayoipata ni kusamehewa madhambi yako. Ewe Muislamu, na kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukweli wa kumfuata, sio kumfuata kwa maneno kama ambavyo limekuwa ni jamii kubwa sana Inasema mimi namfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maneno, lakini sio kwa amali. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi katika ibada za sunna. Wewe ukiingia msikitini uswali sunna, wewe ukiingia msikitini uswali qablia na baadia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa zikitokea ofa kabambe kama hizi ambazo zimetokea hivi, tulikuwa nyuma hapo tuko na ofa kabambe masiku bora kama haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafanyia kazi. Wewe unadai kwamba unamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hupo tayari kuyatenda yale aliyotenda bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kweli unamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam au unaidanganya nafsi yako? Ndugu zangu katika imani, bila ya hivyo, bila shaka ndugu zangu katika imani, mimi naamini tutakuwa tunazidanganya nafsi zetu. Hebu turudi kabisa, tuazimie kabisa kumfuata ukweli wa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vipi Mtume aliishi vipi na maisha yake yalikuwa vipi? Tupende kama vile kwa kupenda maswahaba. Maswahaba walikuwa wakijaribu kutembea hadi mwendo wa Mtume, walikuwa wakijaribu Mtume akipita sehemu akiinama nao, hata siku akipita hapa Mtume aliinama na wao wanainama, kulingana yale mapenzi yalivyokuwa ni makubwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tofauti na mimi na wewe leo hii. Leo mapenzi yetu mimi na wewe kwa Mtume ni machache sana. Vipi tunarudisha mapenzi yetu yawe makubwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni kuazimia ndugu zanguni katika imani kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuazimia yale Allah subhanahu wa ta'ala aliyomshushia bwana wetu bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuwe wenye kuyapokea kwa mikono miwili na kuyapenda na kuyaingiza katika vifua vyetu ili yaweze kutusaidia huku tutakwenda, ambapo nilisema mwanzo kabisa istidadul yawm arrahili, ambapo ni kujiandaa siku ya safari. Huwezi kujiandaa mpaka umfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama utajiandaa kwa njia za kimajusi, kwa kuabudiwa moto, basi wewe umetoka katika njia iliyokuwa sahihi, kwa sababu kuja kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume hakuondoka katika hii dunia isipokuwa ametuachia muongozo uliokuwa ni sahihi. Bwana, wewe utaishi katika muongozo huu, na huu ndio muongozo kwa sahihi, huu sio muongozo uliokuwa sahihi. Sasa wewe mwanadamu ndio utachagua muongozo uliokuwa sahihi, na muongozo sahihi ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Hashr aya ya 7, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyokuleteni bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yachukueni, na yale aliyokatazeni bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaacheni. Yale aliyokuja nayo bwana Mtume, Mtume kakataza kamari, kakataza pombe, kakataza kila aina takataka chafu wewe unaiona kwako ni starehe. Hebu achana nayo kama kweli wewe wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kakataza mambo mengi, kakataza mambo ya fahisha, uchafu aina mbalimbali. Leo uamini kama watu hawampendi bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sote ni mashahidi ndugu zangu, ni katika imani. Tukienda katika vyombo vya mitandao twaona kabisa namna jinsi watu wanavyoupiga vita Uislamu. Yale ambayo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kayakataza, wao ndio wanayatetea. Kweli hawa wanampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ndugu zangu ni katika imani, kuna mtu mmoja alikuwa ni mtu ambaye anapenda kutetea mambo ya ushoga sana. Mtu huyu anapenda sana kutetea mambo ya ushoga. Akaulizwa, wewe si Muislamu? Akasema, huu dini huko huko, dini huko huko, Uislamu pembeni. Mimi hata kama ni Muislamu, mimi naenda na katiba ya Tanzania. Katiba ya Tanzania inamruhusu mtu kufanya kile anachokihitajia yeye inampa uhuru. Yaani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempa uhuru mwanadamu kuabudu dini yake ya aina yote ile. Hasa mtu kama huyu anasema yeye anadai kwamba yeye ni Muislamu na anatetea ushoga kwamba usidi kuendelea mbele, na akitetea taasisi za ushoga zisidi kuendelea mbele. Na mtu kama huyu kwamba akidai yeye anamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nilimsikia katika maneno yake akisema, watu wananiambia kwamba wewe si Muislamu, mbona mambo ya Uislamu umekatazwa? Lakini akawajibu kwa kusema kwamba Uislamu huko huko, Ukristo huko huko, hapa sisi tunasema kile ambacho katiba ya nchi inakihitajia. Ndugu zangu katika imani, kabla ya kuifuata katiba ya nchi inabidi tunaangalia na Uislamu wetu unasema vipi.
Nimekupa uhuru, lakini angalia Uislamu wako unasema vipi. Ndugu zangu katika imani, lazima uangalie Uislamu wako wewe, utakachokifanya chochote kile, hakikisha unachokifanya kisiwe kina muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Twadai kwamba sisi tumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, halafu sisi wenyewe ndio ambao twazidisha kusapoti mambo ya kamali kwenda mbele. Mtume kakataza kamali. Watu gani ambao wanaongoza kamali? Sisi wenyewe kamali zidi kufika mbele. Watu gani ambao wanazidisha kuleta mambo ya ghishi? Mtume amekataza ghishi. Wangapi wanaifuata ghishi? Ndugu zangu katika imani, wangapi wanafanya ghishi? Mtume amesema ni ghashana falaisa minna, atakayetufanyia ghishi sio katika sisi huyo. Lakini wewe unadai katika bwana, katika wafuasi wa Mtume, lakini wewe mwenyewe unafanya ghishi. Mtume tukataza mambo ya lagha aina mbalimbali, wizi nini. Wangapi wapo tayari kutetea kesi za ushahidi, ushahidi wa uongo? Wangapi? Mtu anatoa pesa lakini ushahidi uende. Wangapi ndugu zangu katika imani? Ni wengi ndugu zangu katika imani. Na sisi ndio ambao twadai twampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi, ikiwa hivi basi sisi twaidanganya nafsi yetu, hatumpendi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyokuleteni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yachukueni, yapokeeni, na yale aliyokuwa katazeni katazikeni nayo, tujiepushe nayo ili tuweze kufuzu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, kuna ambaye anataraji kwamba akitoka katika haya maisha ya duniani aende katika maisha ya adhabu? Hakuna hata mmoja. Kila mmoja anataraji kheri mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tuyachukue yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukweli wa kuyachukua, tusiyachukue kwa kuyapuuza baadhi. Kile alichokizungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa tambua kina mazingatio makubwa na kina manufaa kwetu sisi. Wewe unamfanyia mwenzako ghishi, wewe utapata faida, lakini tambua yeye amepata faida. Ndio bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kakataza kitu kama hicho, kakataza dhulma. Umekula mali ya yatima, umepewa pesa hizi hapa, peleka. Wewe baada ya kufikisha pale unachukua fungo lako na kusema kwamba ndio kazi yako. Subiri upewe mwenyewe, fikisha kitu. Hapa nyuma tuko na udhuhia, kuna watu wamefanya dhulma. Allah, umepewa ng'ombe 200 zifikishe kwa watu, ng'ombe tatu nauza, gari zinakuja zinapakia ng'ombe hao kwenye gari, hujui wanaondoka wapi. Wallahi, haya tunayoyafanya, wale wanaotoa hizi mali wao ujira wako uko pale pale, wewe ndiye unayopata dhambi. Tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, na tujiandae kwamba na siku hiyo ambayo tutakuja kufungwa kama pipi tukiingizwa katika mwanandani wetu. Ndugu zangu ni katika imani, iogope siku hiyo na ujiandae na siku hiyo utakapofungwa kama pipi. Wewe umetesa hapa duniani, umetamba kila kona, lakini tambua ipo siku sasa itakufikia wewe. Umekula mali za watu, umetesa watoto wa watu, umedhulumu kila aina, kila kona, umekula riba kila aina, wewe umecheza, umetembea na umepitia starehe ya kila aina, umelala na wanawake wa kila aina na kujisifia katika aina kila kona, wewe unajisifia kwamba umelala na wanawake fulani, lakini tambua ipo siku utafungwa kama pipi na ukishushwa katika mwanandani wako. Siku hiyo umeiandaa vipi na utamjibu vipi Mola wako? Ndugu katika imani, ndugu zangu ni katika imani, mwanadamu lazima yale alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tuyakumbatie kwa mapenzi, kwa mikono miwili, ukweli wa kuyakumbatia. Ndugu zangu ni katika imani, ndugu katika imani, wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yachukueni, na yale aliyokatazeni yaacheni. Ikiwa utafanya hivyo ndugu zangu ni katika imani, basi tutafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu wenye kuambatana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na yale mambo yote aliyoharamisha Allah na mtume wake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wao wenye kufata Sunna, ukweli wa kufuata sunna, ndugu zangu katika imani. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusiwe wenye kuifata sunna kwa midomo, bali tuwe wenye kuifata sunna kwa maneno, ndugu zangu katika imani. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'u minhum wal amwati innaka sami'u du'ai ya rabbil alamin. Aqimus salah.